Naam, Mnenge, tumeangalia mechi ya Yanga, Yanga wana win. Swali langu ni kuhusu wachezaji wazawa ambavyo wanaweza kuzisaidia timu zao. Tuliona Kibu Dennis alifanya vizuri sana baada ya Simba kutanguliwa akaweza kufanya maajabu, akairudisha Simba mchezoni. Leo Clement Mzize anafanya the same thing. Kibu aliscore mbili, Clement kascore ngapi? Moja au ngapi?
Kafunga magoli mawili.
Kafunga mawili.
Naam.
Niambie mchango wa wachezaji wazawa na heshima wanaoipata kwa mashabiki.
Ya, ukimwangalia mtu kama Clement Mzize, na ndio maana leo hii sioni ajabu kuona kuna Wydad Casablanca wamekuwa mara kadhaa wakisema wanamhitaji. Ni mmoja wa wachezaji ambayo wamekuwa wakijitolea sana, mpambanaji, na yeye ana nguvu, anaweza kupambana hivi, na hata magoli yake ukitaka kuangalia anafunga kwenye nyakati zote sana. Kuna nyakati anafunga magoli ya vichwa, anafunga mguu wa kushoto, mguu wa kulia, na ni wakati mwingine unaona anacheza pembeni. Na ujue ukitaka kuangalia Clement Mzize na Kibu Dennis ni aina ya wachezaji ambao ni kama vile wanaendana, wanaweza kupambana juu, wanapiga kushoto, wanapiga kulia, ni watu ambao wanatoa energy yao kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo Clement Mzize kwa kile anachokifanya mimi sioni ajabu, na ndio maana leo vilabu vya nje vinamzungumzia. Ukizungumzia wazao wengine unaona mtu kama Dickson Job ambaye amekuwa naoza na mwendelezo.
Twende kwa Kibu kwanza.
Kibu Dennis kwa maana ya Simba. Kibu Dennis ujue wakati anaanza msimu hakuwa ameenda pre-season na timu. Na ndio maana kipindi cha kwa ana mechi mbili tatu kama vile tu watu wengi walijua kabisa kutokana na Kibu Dennis hayuko vizuri kwa sababu hakuwa na pre-season na timu. Kwa walivyoanza, baada ya kuwa ameanza kupata pre-season na kupata mazoezi ya siku mbili tatu na wenzie, ni kama vile kaingia mchezoni. Na ndio maana leo unazungumzia kikosi cha Simba kinapokuwa kinatajwa, Kibu Dennis ni kama vile lazima aanze. Unaona juzi alikuwa ameenda kwenye, ni kama vile alikuwa na matatizo ya kifamilia Marekani, Simba kwa na mechi ngumu na Singida.
Una uhakika alikuwa Marekani?
Ya, kwa mujibu tunabidi tukubaliane na kile ambacho tuliambiwa ya taarifa za klabu alizokuwa amezitoa, kwa maana alikuwa ameenda Marekani.
Na taarifa za club.
Kwa unaona amerudi, lakini amepata mazoezi siku moja na wenzie, amekwenda kucheza mechi ngumu sana na Singida Black Stars, lakini ni mmoja wa wachezaji ambao waliathiri, yani walikuwa na mchango mkubwa sana kwenye timu. Kwa hiyo Kibu Dennis, Clement Mzize kikweli ni kama ni hazina ya taifa kwa baadaye. Wanapambana sana, wanatoa mchango wao mkubwa sana na magoli yako miguuni mwao, vichwani mwao. Kwa kwangu mimi nasema ni wazao ambao wamekuwa ni kama vile mfano wa kuigwa sana.
Yanga walikuwa sahihi kumng'ang'ania Mzize asiende Wydad na kwingine alikuwa anatajwa. The same thing na mkandaji Kibu Dennis alivyokuwa anatakiwa na baadhi ya vilabu, kinyang'anyiro kawa cha kutosha sana mpaka Kibu anaonekana amefichwa, baadaye Simba wanatumia misuli minene sana kumrejesha. Hizi timu zilikuwa sahihi kuwarejesha watu kama hao kuhakikisha wanazitumikia hizo timu?
Ya, of course ni wako sahihi. Unajua wakati mwingine unapokuwa unatengeneza project kwa maana ya mashindano ya kimataifa kama hivi, lazima wale wachezaji wako bora lazima uwalinde. Wakati mwingine unapokuwa unauza kila msimu, unauza wachezaji wako bora, ni kama vile unakuwa unatoa yale malengo ya klabu, kwa maana kwamba vilabu hivi vina unapokuwa unahitaji kuwa bora, siku zote unakuwa wale wachezaji wako bora lazima uendelee kuwa nao na pengine uweze kuongezea kwa wengine. Sasa kuna watu kama wakina Kibu Dennis, wakina Clement Mzize, ili uweze kupata vitu bora zaidi, kwa maana kwamba matokeo bora zaidi, pengine hata makombe wakati mwingine kuweza kufika hatua kubwa kwenye mashindano ya bara la Afrika, lazima wachezaji kama hawa uendelee kuwa nao. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa maana kuendelea kuwa na wakina Clement Mzize, wakina Kibu Dennis kwenye vilabu vyetu.
Kwa kifupi sana, unanijibu kwa kifupi. Mazembe ya miaka 3 iliyopita na hii uliyoiona leo, ilianza kucheza na Yanga wiki 2 zimepita na leo Mazembe iliyocheza, unaitathmini vipi? Kuna grafu imepanda au inashuka au wako stagnant pale?
Mazembe ni kama vile wameshuka. Unajua Mazembe ni kama vile kipindi cha katikati hapa baada ya kuwa Chapwe Katumbi kukaa pembeni, ni kama vile Mazembe ni kama vile ikasheki. Amerudi sasa hivi amekutana kwamba wana rungu la kutokusajili, na ndio maana wanalazimika wachezaji wao ambao walikuwa pengine wako kwenye timu yao ya pili Don Bosco waweze kuwarudisha. Kuna wachezaji walikuwa kwa mikopo kwenye baadhi ya timu ambao nasema sio wale bora. Ndio maana unaona wao wakina Semanga Sonze ni kama bado wanaendelea kupata nafasi, kwa sababu Mazembe ilikuwa ina kawaida ya kusajili wachezaji bora kutoka eneo mbalimbali hapa Afrika, lakini kwa sasa hivi ni kama vile wamekutana na Bani, ni kama wanalazimika kuwa na wachezaji wale wale. Sasa ni kama vile grafu ya Mazembe ni kama vile imepungua, ingawaje hatuwezi kusema tunakosea heshima Yanga, lakini grafu ya Mazembe ni sasa hivi ni kama vile imeshuka kidogo.
Watu wanasema kwamba iwapo Mazembe angeshinda maswali kama haya yasingekuwepo, kwamba kujadili uwezo wa Mazembe kwa sababu angekuwa ameshinda. Unahisi tunaijadili kwamba Mazembe imeshuka kwa sababu amepoteza na Young Africans?
Hapana, Mazembe tu ukiangalia hata wachezaji wao, jaribu kurudi hata mechi waliocheza kule Kongo, pamoja na kwamba walipata sare, lakini ni kama vile uoni ile Mazembe iliyokuwepo. Jua Mazembe walikuwa wakicheza na timu zetu ni kama walikuwa wanatupa wakati mgumu sana. Yes, unaweza kusema na sisi ni kama vile tumepanda, lakini ukiangalia ule ubora wa Mazembe waliokuwa nayo, jua Mazembe ni moja ya timu ambazo unazungumzia 5 star Kwenye bara la Afrika unazungumzia Al Ahly, Raja Casablanca, nani timu kama hizo. Mazembe ulikuwa mkosi humo, lakini sasa hivi Mazembe ni kama tumekuja tumekutana sasa hivi, na usipoangalia ni kama vile Mazembe yanazidi kwenda chini. Kwa for me nasema Mazembe ni kama vile wamepungua kwa kiasi kikubwa, wanahitajika, inawezekana labda ili waweze kulipa hichi ambacho adhabu yao iweze kuisha, waweze kuenda kuboresha kikosi chao kwa kiasi kikubwa ili waweze kurudi kwenye ubora wao ambao tulikuwa tunafahamu kwa miaka yote.
Tunapomalizia, Yanga ushindi wao leo, uhakika wa kwenda robo fainali unauona?
Yanga wanahitaji wacheze michezo yao, kwa maana kwamba wana michezo miwili ambayo imebakia, wanatakiwa wacheze na Hilali kwenda kule Mauritania, baadaye wataenda kumalizia mechi watacheza na USM Alger hapa nyumbani. Kwa hiyo Yanga mechi zao wao mwenyewe ndio zitakazoamua matokeo yao, pamoja na kwamba wanatakiwa waombee kwenye mechi ya leo ambayo itachezwa baadaye, Hilali aweze kupata ushindi ili aweze kuenda mbele zaidi, yeye aweze kupambana na huyo USM Alger ambaye kama vile wanalingana pointi kabla ya mchezo ambao watacheza baadaye.
Nikushukuru sana.
Asante sana, shukrani.
Mtazamaji wangu anaitwa Athmani Mnenge, mchambuzi wetu hapa BMTV Tanzania. Tumeangazia mengi sana kuhusu Young Africans. Kama Watanzania twaitakia Yanga kila laheri kutafuta tundu la robo fainali. Hii hapa ni BMTV Tanzania. Naitwa Peter Luse, nyuma ya kamera ni Kasturi Elias anasababisha tuonekane. Ifuate BMTV Tanzania kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X, Twitter zamani.